Zetu hizi ara nasa yasauna fi talabi rizqi, ninawaona watu wanahangaika katika kutafuta riziki. Biquwatihim kullihim, kwa nguvu zao zote. Wala yajidunahu illa qalilan, na wala hawaipati riziki ila kidogo. Limadha kana ashadda talabi fi buyutina, ni kwa kitu gani riziki imekuwa ni ngumu katika majumba yetu? Assalamu
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aljawab, jawabu ni kwamba kana rizqu ashadda fi buyutina, imekuwa riziki ni ngumu katika majumba yetu. Lianna tarakna awamira Allahi wa rasuli, kwa kwamba sisi tumeacha amri za Mwenyezi Mungu na za mtume wetu. Nahnu lyauma la nuqimu khamsa salawat, sisi leo hii hatusimamishi swala tano. Wala nuaddi zakat, na wala hatutekelezi zaka. Bal asilia mbali haya, la yuqrau fi buyutina alquran. Si na hadhihi, tumeacha haya, min asbabi nuksani rizqi fi autanin, ni katika sababu za kupungua riziki katika miji yetu. Hadha, yafahamuni vyema haya. Wallahu alim.
Alaikum ya akhi, ewe ndugu yangu. Kuntu fil madinati amsi, nilikuwa mjini jana. Hunaka raaitu baadhi nisai, huko nimeona baadhi ya wanawake almuslimin wa Kiislamu, yalbasna siruala, wamevaa suruali. Wahiya min libsati rijali, na haya ya kuwa suruali ni katika mavazi ya wanaume. Falyajuzu lahunna dhalika, je, inajuzu kwa wao hilo la kuvaa suruali?
Jawabu ni kwamba ismai, sikiliza ewe ndugu yangu, faladhi raitahunaka fil madinati, lile ambalo umeliona huko mjini, min lubsi nisai siriwala, katika kuvaa wanawake suruali, laisa biswahihi, si sahihi, walakinahu haramu, lakini hilo ni haramu. Wakadhalika fi rijali aksu, na ni kama hilo kwa wanaume kinyume chake. Hadha, assalamu
Warahmatullahi wabarakatuh. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na ukoo. Laana Allahu rajul, amemlaani Mwenyezi Mungu mwanaume yalbasi lubsa, anayevaa mavazi ya kike. Walmar'ati talbasi lubsata rajul, na mwanamke anayevaa mavazi ya kiume. Rawahu lhakim. Hadha, yafahamu vyema haya.
Rahmani Rahim. Fi biladina walillahi lhamd, katika miji yetu sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Almuslimuna kathirun, Waislamu ni wengi. Lakinnahum, lakini wao Waislamu, istaghnahu bihusni asmaihim, wametosheka kwa uzuri wa majina yao, kama Muhammadi, wa Suleiman na Suleiman, wa ghairihima, na majina mengine. La yusalluna khamsa salawati, hawasali sala tano. Fama hukum tariki salata, ni ipi hukumu ya mwenye kuacha sala?
Hili swali si hatulijui, lakini nani huyo ambaye anakuja kutujibia hili swali ili tulifahamu?
Naam, tumwite
Sada Rajabu.
Naam.
Tumwite Sada
Rajabu.
Sada Sada Rajabu.
Rajabu.
Sisi. Ni hukumu gani wa
Jawabu ni kwamba awalan, kwanza fahamu, linashkurullaha, na tumshukuru Mwenyezi Mungu, ala ni'matil Islam, juu ya kutupa neema ya Uislamu. Ya ukhti, ewe dada yangu, idha laqita musliman, utakapokutana na Muislamu yoyote, kwa upole na kwa hekima, la tastani bismin hasan, usitosheke kwa jina zuri, lianna tarika salati mpaka siku ya Kiyama. Hadha, yafahamuni vyema haya. Wallahu aliyu tawfiq. Wassalamu ala
Cha swala kwamba ataadhibiwa kuanzia hapa duniani kwa namna yoyote itakavyokuwa mpaka ataingia kaburini.
Na namna ya kuadhibiwa huku duniani,
Naam.
Mojawapo ni kukosa kwa riziki kama tulivyoambiwa.
Na
Ni adhabu vile vile.
Tumpandishe mwingine anayefuata, Asma Juma. Asma.
Kaifa yuhallu anna nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, vipi usema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatimul anbiyai, ni wa mwisho katika mitume. Wa nahnu na'lam, na hali ya kuwa sisi tunafahamu, anna Isa alaihi salatu wassalam, kwamba Nabii Isa ishuke juu yake rehma na amani, yanzilu fi akhiri zamani, atashuka katika zama za mwisho. Wasayakunu akhirul anbiya, na atakuwa Nabii Isa ni wa mwisho katika mitume. Ma haqiqatuhu, nipi hakika yake?
Jawabu ni kwamba naam, sadakta, ndiyo umesema kweli. Yanzilu Isa alaihi salatu wassalam, atashuka Yesu juu yake rehma na amani, fi akhiri zamani, katika mwisho wa zama. Wa innama, na hakika si mwengineo, idha nazala, atakaposhuka, yahkum bishariatihi nabiyina, atahukumu kwa kupitia sheria za mtume wetu alaihi salatu wassalam, ishuke juu yake rehma na amani, duna shariati, kinyume na sheria zake. Hadha, yafahamuni vyema haya.
Nusikhat, zimeshafutwa, limudhiyi lwakti, kwa kupita wakati. Wa ila hadha, na mpaka hapa. Fafahamu annahu, fahamu kwa kwamba Yesu sayakunu fi zamani nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, atakuwa katika zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadha, yafahamu.
Bismillahi rahmani rahim. Almuradu, maksudio ya aya inayosema la yaasuna Allaha, kwamba malaika na mitume hawamuasi Mwenyezi Mungu, ma amarahum, kwa yale ambayo anawaamrisha wao, wayafaluna ma yumarun, na wanayatenda.
Anna al-anbiya yastahilu alaihim lighusyan, kwamba mitume ni muhali juu yao kuasi. Fakaifa Adamu aswa rabbahu, vipi Adamu amemwasi Mola wake? Biakli minashajarati lati nuhiya anha, kula katika mti ambao walikatazwa. Assalamu alaikum.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma khusrani fiqdani lilmu fi lmujtamaa, ni ipi hasara ya kukosekana ilmu katika jamii? Lianni wajadtu rajula wahidan yabudu llaha kasira, kwa kwamba mimi nimemuona mtu mmoja anamwabudu sana Mwenyezi Mungu kwa wingi. Walakin idha wajadatuhu shahwat, na lakini akimpata yeye matamaniwa, atalbahimata, anamwendea mnyama, lkasiri shahwati, kwa ajili ya kukata matamaniwa yake. Fama hukumu hadha rajuli maa fi'li hadha dhalika, ni ipi hukumu ya huyo mtu pamoja na hicho kitendo chake?
Rahmakumullahu, jueni ya kuhurumieni Mwenyezi Mungu. Anna man faqada alilma walau ilma alhal, kwamba mwenye kukosa elimu japo elimu ya mazingira, sayakunu lahu khusiranu fi dunya wal akhira, itapatikana kwake hasara katika dunia na akhira. Amma fi'lu hadha rajul, ama kitendo cha mtu huyu, faqabihun, ni kibaya. Liannahu, kwa kwamba yeye faala bifaqidil ilmi, amefanya kwa kukosa elimu. Wasayuadhibu yauma alqiyamati, na ataadhibiwa siku ya Kiyama. Limadha kana lam yataallam lilmi walau qalilan, kwa nini hakujifundisha elimu japo kidogo? Hadha yafahamuni vema haya. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalam.
Swali lako. Faaklu Adama minashajarati, kula Adama katika mti, huwa alghisyanu an amri rabbi, ni kuasi amri ya Mola wake. Walakin la yusamma alghisyana, lakini hakuitwi kuasi. Liannahu akala minha ala tariqi nisyan, kwa kwamba yeye amekula katika ule mti juu ya njia ya kusahau. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kutakata na mawi ni kwake na hali ya kuwa ametukuka. Walaqad ahdina ila Adama min qablu fanasiya walam yajid lahu azima, na hakika tulimwamrisha Adamu huko nyuma akasahau, na hatukukuta kwa Adamu ni kuazimia. Hadha yafatu.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ana min sakini Nduguti, mimi katika wakazi wa Nduguti. Hunaka wakaatil waqiatul azima, huko limetokea tukio kubwa. Wahiya zina, na tukio lenyewe ni la zinaa. Ukhta zaujatihi bitati rajul, kwa kumwingilia mwanaume dada wa mke wake, dada wa mume wake. Tashbihani, kwa kufananiza. Annaha zaujatuhu, kwa kwamba huyo binti ni mke wake. Famal hukumu lahuma, ni ipi hukumu yao? Maa hadha lfi'li, pamoja na kitendo hichi.
Mke wake kwa kumfananiza kana kwamba, yani yeye amemfananiza, anadhani labda mke wake. Ni ipi hukumu yake hapa?
Jawabu ni kwamba aghrini sam'aka, niazime sikio lako.
Hadha alfi'lu, ama kitendo hichi, yura qabihan inda nnasi, kinaona ni vibaya mbele za watu, wayastahiqu lahuma alhaddu, na kinastahiki kuwa hadi. Lakin sakata lianna alhududa, lakini imepomoka kwa sababu hadi tasqutu bishubuhati, hupomoka kwa kufananiza. Liannahu wakaa alaiha bidhanna, kwa kwamba huyo mwanamume alimwingilia yule binti kwa kudhani. Annahu halilatuhu, kwa kwamba huyo binti ni halali yake. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na ukoe, idraul hududa bishubuhat, ziondosheni hadi kwa kufananiza. Ikhrajahu Ibn Adi. Hadha, yafahamuni vyema hayo.
Warahmatullahi taala barakatuh.
Wallahu aliyu.
Jana tulipokea swali kwa njia ya Facebook. Swali hilo linasema hivi: ma hukum man taraka salata aljumua mushtaghila lihirfatihi, ni ipi hukumu ya mwenye kuacha swala ya Ijumaa aliyakuwa ni mwenye kujishughulisha kwa kazi zake?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ikhlaju salati, kuitoa swala ya Ijumaa, ani wakatiha, kunako kuepusha na huo wakati wake, limafurudhi laha, yenye kufaradhishwa hiyo sala katika huo wakati, bighairi idhini sherin, pasina idhini ya kisheria, minali muhalikati, ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Hadha, yafahamuni vyema haya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fa in faala dhalika, na atakayefanya hivyo, itikafafa salati lijumaa, kwa sababu ya kuidharau swala ya Ijumaa, watafudhali ilaihi rifatiha alaiha, na akafanya kazi yake ni bora juu ya swala ya Ijumaa, faqad kafara, hakika mtu huyo amekufuru. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu amatil qirati minal bari. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema si mwingine kipenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yu'adhiru ahadun aftarki salati ljumua, na apewi udhuru mtu yoyote katika kuiacha swala ya Ijumaa. Wallahu kana muqtarif, japo kuwa ni mwenye kufanya kazi yake. Ila bil aghdab almaalumati fi shari, isipokuwa kwa nyuzuru maalum katika sheria. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulipokea swali kwa njia ya simu kutoka sehemu za Kinyangiri likisema, Ma hukumu limurdhiati idha aftarat khaufan ala waladiha, ni ipi hukumu ya mwenye kunyonyesha pindi atakapofungua hali ya kuwa ni mwenye kuogopea juu ya mtoto wake?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Aljawab, jawabu ni kwamba taqdhi ma aftarati fihi min alayami, atalipa kwa kile ambacho alifungua katika masiku. Wa alaiya lifidiyati, na ana juu yake fidia. Hadha, yafahamuni vema haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Amemaliza mama. Safi kabisa. Tuwatunze, tupeane moyo. Anakuja jukwaa.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Faqad saala fi sailat, hakika ameuliza mwenye kuuliza. Wa huwa yuridu listifada, hali ya kuwa anataka kupata faida. Qalat, akasema katika swali lake, ma hukumu mayarithuna nisai kalmatari, ni ipi hukumu ya kuwarithi wanawake kama mizigo? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, amemaliza nafasi yake mwalimu. Alikuwa akiuliza ni ipi hukumu ya kuwarithi wanawake kama mizigo.
Ameshtukiwa.
Na hukumu yake ikoje?
Safi kabisa, kina mama wanasema hawa. Mwalimu anakwambia namuona mama yake na mwalimu Tatu, tufunge maonesho ya mwaka huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi limanan alladhi ghallama linsana libayan, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, ama baada ya yaliyokwisha tangulia. Aljawabe, jawabu ni kwamba dhalika minal muharamati niswan, jambo hilo ni lenye kuharamishwa. Fayambaghi nahya ani dhalika, na kunatakikana kukatazwa jambo hilo. Fama yafalu nnas fi baadhi lbiladi, jambo ambalo wanafanya watu katika baadhi ya vijiji. Min hirithuni nisaa kalimatari, kunako kuwarithi wanawake kama mzigo. La yajuzu, halijuzu hilo. Wayahram, na ni haramu. Hadha, yafahamu ni vyema haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kamaliza nafasi yake ya kutujibia swali vizuri kabisa kwa ufasaha. Nadhani kila mmoja ameelewa hapo. Yetu Mwalimu Hamisi, naam.
Kwa Ijumaa
Kwa Ijumaa, Ijumaa. Safi sana mama Yana ni hii, ogenda vija, ogenda vija sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tulipata swali jingine kutoka maeneo ya kijiji cha Maluga likisema, swamatil mar'ati, alifunga mwanamke mmoja, wa inda ghurubi shamsi, na mbele za kuzama jua, wa kabla al-adhana, na kabla ya adhana, Jaaha alhaidhun, ikamwijilia yeye hedhi. Fahal yabtali saumuha, je, imebatilika funga yake?
Naam, amemaliza nafasi yake mwalimu. Sema kwamba
Huyu ndo shekhati niliwaambia, shekhati. Naam.
Masala mazito kweli kweli.
Naam. Haya si hatuwezi kuyazungumzia mbele ya mashehe, itakuwa si adabu. Watu
Safi kabisa.
Naam. Safi kabisa. Mgeni huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Aljawab, jawabu ni kwamba idha kana alhaidhu, itakapokuwa hedhi, ataha, imemwijilia yeye, kabla urubi shamsi, kabla ya jua kuzama, badala ya saumu, imebatilisha saumu. Wa in kana baada alghurubi, na ikiwa ni baada ya jua kuzama, fasiyamu sahih, basi funga yake ni sahihi. Wala qadha alaiha, na wala hapana kulipa kwake. Hadha, yafahamu ni vyema haya. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Amekwisha kumaliza mama
Ashraf.
Mama Ashraf amemaliza nafasi yake. Watoto wanasema na mama ni sababu huko. Tuko na sisi bwana.
Sasa
Hukumu ya mudiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Wa ila huna, na mpaka sasa, intahtil maarudhati, yamekoma maonesho, allati, maonesho ambayo aaddaha alustazu Kamisi bin Shaban, amejimilikum, kwa kila namna ya kupamba kwenu, amrana hadha, jambo letu hili, fanashkuru lakum, tunawashukuruni, shukran jazilan, shukurani nyingi, wajazakumullahu khairal jazai, na walipeni Mwenyezi Mungu malipo mazuri. Wa hadhihi sanatul ula, na huu ni mwaka wa kwanza, fi tuqadhina almarudhati lilmia, katika kufanya kwetu maonesho ya kielimu. Wanasalullaha an yuafiana, na tunamuomba Mwenyezi Mungu kutupa afya, ila sanatul ati, mpaka mwaka ujao insha Allah.